Mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo cha Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Ninajua una hamu mtazamaji kwamba leo tunaenda wapi. Fuatana na sisi, tunaenda kwenye idara nyingine. Ni idara gani? Endelea kunifuatilia. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo kawaida katika kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Siku ya leo tumetembelea katika idara muhimu sana, idara ya macho. Tunaenda kumtembelea daktari. Ni daktari nani? Fuatana na mimi. Kunafanyika nini katika idara hii na wanahudumiaje wananchi wa Tanzania? Daktari, habari ya saizi?
Salama, karibu.
Hongera na kazi.
Nashukuru, karibu sana.
Asante. Kamera yetu ya leo imekumulika ya Ijue Hospitali ya Rufaa ya Mbeya. Daktari, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya wangependa kujua idara hii ya macho ni idara muhimu sana. Inahusika na nini, na kama hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya mnafanya nini katika idara hii, na ujitambulishe watazamaji pia waweze kukufahamu.
Asante, tunashukuru kwa kuja kutembelea kwa ajili ya kutoa elimu kwa wateja wetu waweze kujua sisi tunafanya nini. Napenda kuanza kujitambulisha kwa majina, naitwa Dr. Stephen Nyamsaye, ni daktari bingwa wa macho katika hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Kitengo chetu cha macho hapa tunafanya huduma mbalimbali zinazohusiana na kutoa huduma za afya ya macho. Kwenye kitengo hapa tulichonacho hapa tuna madaktari bingwa wabobezi wa macho ambaye anafanya huduma za kibobezi kwa magonjwa yote ya watoto. Lakini pia tuna madaktari bingwa wengine wanne nikiwemo mimi ambao ni madaktari bingwa wanaotoa huduma zote za macho. Tuna kitengo kinachohusiana na magonjwa ya miwani ambao tunasema ni optometria. Tuna waoptometria wanne ambao wao wanafanya kazi hasasa ya uchunguzi ya magonjwa yote ya macho yanayohusiana na shida ya miwani na uoni. Lakini pia wote wamepewa mafunzo maalum juu ya uchunguzi na matibabu ya wagonjwa wote ambao wanakuwa na uoni hafifu. Uoni hafifu tunamaanisha kwamba kuna watu ambao baada ya kutibiwa hawakupona, kwa hiyo wanakuwa wanaitwa vipofu. Lakini haturuhusu kipofu asiendelee na shughuli zake za kawaida. Kwa wao wanaweza kumsaidia mgonjwa wetu akaishi na hali yake ya kutokuona akaendelea kufanya kazi yake. Kwa wana utaalamu wa optometria wetu. Lakini pia tuna kitengo kingine ambacho ni wauguzi maalum kwa ajili ya macho. Kwa tuna wauguzi zaidi ya watano ambao wanafanya kazi hapa. Kazi yao wenyewe ni kupokea wagonjwa, kufanya uchunguzi wa awali, wanampima mgonjwa uwezo wake wa kuona, wanampima vipimo vyote vya awali ikiwemo pressure ya mwili, joto, pressure ya macho kabla ya kumpeleka kwa daktari. Lakini pia wenyewe ndio wanaamua wanapeleka wagonjwa kwenye vyumba mbalimbali vya daktari. Kitengo kingine tulicho nacho hapa ni tunasema ni duka la miwani, kwa Kiswahili tunaitwa ni workshop. Kwa humu tuna mtaalamu ambaye anachonga miwani. Kwa hatuhitaji kumwambia mgonjwa aende akanunue miwani sehemu nyingine. Mgonjwa baada ya vipimo ikagundulika kwamba anahitaji miwani, miwani anapelekwa kwenye workshop yetu, anachagua na miwani inatengenezwa pale pale. Lakini pia kwenye kitengo chetu tunafanya tunasema huduma kwa jamii, tunasema community outreach, ambao katika kila mwezi tumejipangia ratiba. Tutatoka kwenda kuwafata watu ambao hawawezi kufika hospitali. Kwa tuna manager wa miradi ya community outreach ambaye pia anahusika na kupanga shughuli zote kwa sisi kutoka hospitali na kwenda kuwafata wagonjwa huko kwenye jamii ambao hawawezi kufika. Lakini pia tunafanya operation mbalimbali za macho. Kwa kuna theater yetu ambao kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa wakati kliniki inaendelea, sisi tunakuwa tunaendelea kufanya operation. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba sisi hapa tunafanya huduma kwanza za uchunguzi wa awali. Uchunguzi wa awali unahusisha wale ambao wanakuwa na matatizo ya macho wamekuja kwa ajili ya kuchunguzwa, lakini pia sio lazima mtu awe anaumwa. Unaweza kaja na tunashauri kwamba mtu walau mara mbili kila mwaka Afanye uchunguzi wa macho yake. Kwa hiyo unaweza ukatoka nyumbani kabisa haumwi, lakini ukafika hapa ukaja kutoa taarifa kwamba mimi nimekuja kuchunguza tu macho yangu nijue kama yana afya, yana shida yoyote, na utafanyiwa uchunguzi wote. Hiyo ni huduma yetu ya uchunguzi. Lakini huduma ya matibabu, na maana mgonjwa anayekuja na shida anafanyiwa matibabu. Matibabu yanaweza kawa unahitaji kupewa dawa, unahitaji kupewa miwani, au unahitaji kufanyiwa operation, au unahitaji huduma nyingine ya msaada, tunasema rehabilitation, utafanyiwa. Kwa hizo ndo huduma ambazo kwa kifupi tunafanya hapa katika idara ya macho.
Sawa sawa daktari. Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu, umesema kwamba mnahudumia nyanda za juu kusini, ikiwa takribani zaidi ya mikoa 6. Ni jinsi gani mmejipanga nyie kama hospitali mama sasa ambaye mnalea hizi hospitali nyingine zote za mikoa zilizowazunguka, mmejipangaje kuhudumia mikoa hii yote ambayo huduma wanazozikosa kule katika mikoa yao, basi mmejipangaje nyie kuwahudumia? Utofauti gani unatofautisha kati ya hospitali ya kwenu ya kanda na hospitali nyingine za mikoa?
Asante. Sisi hapa kama hospitali ya rufaa ya kanda, ambao kama ulivyosema kwamba tunapokea wagonjwa kutoka katika mikoa mbalimbali. Kanda ya kusini inahudumia mikoa 7. Lakini sio tu katika mikoa hiyo, lakini wengine wanaweza kutoka nje hata hiyo ya kanda wanakuja hapa, aidha wamepewa rufaa au wengine wamesikia taarifa kuhusu huduma zetu wanakuja hapa tunawahudumia. Kwa hiyo ili uweze kutoa huduma katika level tunasema ya hospitali ya rufaa, lazima kwanza uwe na utaalamu wa watu wenye ujuzi. Ndio maana tukakwambia tuna daktari bingwa wabobezi wa huduma za macho, lakini pia tuna madaktari bingwa wengine wa macho zaidi ya 4. Tuna maoptometria 4 ambao wanafanya kazi kila siku na kiwa wanatoa huduma hiyo. Lakini unaweza ukawa na ujuzi, unafahamu, lakini mazingira ya kufanya kazi yasikuruhusu wewe kutimiza kazi yako. Kwa sisi hapa kwetu tunapenda kuishukuru juhudi za serikali, Wizara ya Afya, lakini pia na uongozi wa hospitali, mkurugenzi Dr. Mbwanji, kwamba amewezesha tuna vifaa vya kisasa kabisa ambao tunaweza kufanya uchunguzi karibia wote unaohitajika kwa kutumia vifaa vyetu ambao ni vya kisasa kabisa. Kwa hiyo nafikiri baada ya mahojiano tunaweza kupitisha kifupi ukaenda kuona chumba chetu cha uchunguzi ambao tunakuita sisi ni diagnostic room. Utaona na watazamaji wataweza kuona ni namna gani tunaweza kuwahudumia hawa wagonjwa wanaopewa rufaa kutoka sehemu mbalimbali.
Ikiwa ninyi kama hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, wagonjwa ambao mlikuwa mnawapata hapo mwanzo wanahitaji vifaa, mmesema sasa hivi mna vifaa ambavyo ni vikubwa ambavyo mkuwa navyo huko nyuma. Wagonjwa mliokuwa mnawapata kabla, mlikuwa mnawapeleka wapi kwa ajili ya matibabu na vitu gani ambavyo vilikuwa vinawagharimu pia? Changamoto gani mlikutana nazo?
Tulikuwa tunakutana na changamoto nyingi sana wakati tunatoa huduma. Kwanza changamoto ya kwanza ni kuwa na uhakika. Je, huyu mgonjwa shida niliyoiona kwa uchunguzi wa kuangalia, je, ndo shida alionayo au kuna shida nyingine? Kwa tulikuwa tunashindwa kuwa na uhakika 100%. Kuna magonjwa yanafanana na jinsi ambavyo mgonjwa anakuambia na ukipima unaona yanafanana. Kwa huwezi kutofautisha kama huna vipimo maalum vya kuweza kutofautisha tu viwili. Kwa tulikuwa tunapata changamoto ya kuwa na uhakika wa nini tunachokiona kwa mgonjwa. Kwa usipokuwa na uhakika kwenye kazi yetu ya udaktari tunasema unatuma mgonjwa rufaa. Kwa tulikuwa tunatuma wagonjwa rufaa watoke hapa, wanaweza kwenda hospitali ya taifa Muhimbili, au wengine walikuwa wanaamua kwenda hospitali ya KCMC. Kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam na KCMC ni mbali popote pale, na gharama ya kutoka mgonjwa kufika hapa kwenda kule, akaya asubirie kipimo alafu arudi, au gharama anakuwa ametumia gharama nyingi, lakini pia anakuwa amepoteza muda mwingi ambao tunafahamu kwamba mkoa wetu huku unasifika kwa uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo mgonjwa anaingia gharama za kusafiri kwenda mbali Dar es Salaam au KCMC Moshi kwenda kufata kipimo, na pengine atahitaji kukaa siku kadhaa.
Atafanya kipimo au matibabu. Kwa hiyo kwanza anakuwa ameingia gharama ya ziada ambayo hakuwa amejipanga nayo, lakini kumbuka pia ni mgonjwa. Lakini pia kitu kingine tunafahamu kwamba mkoa wetu huku na hizi nyanda za huku zinasifika kwa uzalishaji wa chakula. Ni moja kati ya mikoa ambayo inalisha taifa. Kwa unapokuwa unapoteza mgonjwa anasafiri kwenda mbali kwenda kufanya kipimo, tunakuwa tumepoteza siku na muda, lakini pia nguvu kazi ambayo itakiwa kwenda kuzalisha kwa ajili ya kipato cha familia, cha mkoa, lakini kwa taifa kwa jumla. Hiyo ni changamoto namba moja. Lakini pia kwenye gharama za matibabu zilikuwa zinaongeza gharama za ziada, kwamba mgonjwa ukimtuma hapa aenda akafanya kipimo kule, inachukua muda, kitu ambacho utakiwa kione leo ukitibu na aidha mgonjwa apate nafuu au apone, unakuwa umeongeza siku za ziada na ugonjwa unazidi kuendelea. Kwa anapoweza kuja kumudu kwenda kufanya kile kipimo, ni aidha ugonjwa umeendelea zaidi, na hata akifanyiwa matibabu tunasema ile matokeo ya matibabu hawezi kuwa bora kama angefanyiwa kile kipimo na matibabu pale mwanzoni. Hiyo ni moja. Lakini pia kuna kundi kubwa, tunafahamu sisi Watanzania wengi kipato chetu bado ni cha chini na wengine katikati. Kwa wengi walikuwa hawamudu kwenda. Kwa ukimpatia rufaa hapa anachukua barua ya rufaa, lakini akienda nyumbani haendi, anakuwa amepotea. Kwa ataendelea kukaa na ugonjwa akiwa anatafuta pesa. Baadaye atakuja kwako tena, sasa ugonjwa umeshaendelea, maumivu yamemzidi au amepoteza kuona, anarudi kwako na ni mgonjwa ambao ulijua kwamba umempatia rufaa, anaenda kufanyiwa matibabu. Kwa akija tena sasa, kitu ambacho kingeweza kutibika, unamwambia kwamba aidha hiki tukitibu kutakuwa na matokeo mazuri kiasi au yatakuwa mabaya au hauwezi kabisa kutibu, inakuwa ugonjwa umefikia hatua ambayo ni mbaya. Kwa hiyo hizo ndo changamoto kwa tunakutana nazo.
Daktari, wapenzi watazamaji wangependa sasa, umesema kwamba mna mashine hizo za kisasa ambazo zimewapunguzia wananchi wa nyanda za juu kusini gharama ya kusafiri kwenda mbali kwa ajili ya kufuata huduma. Wangependa sasa wazione hizo mashine na wazifahamu mashine hizo ni mashine gani na zinafanya kazi gani. Mashine hizi ni nzuri daktari. Sasa watazamaji wangependa kufahamu anapofika mara ya kwanza kabisa, mgonjwa anapofika katika mashine hizi anaanzia uchunguzi wa awali wapi na baada ya hapo anaelekea wapi?
Okay, kwa hiyo hiki ndo chumba chetu cha uchunguzi niliwaambia tunaita diagnostic room, ina vifaa mbalimbali. Kwa mara nyingi wagonjwa wetu wakiingia ndani, kulingana na shida yake inayohitaji, kuna kipimo cha awali, lakini ataendelea kufanya vipimo vingine. Kwa hii hapa mashini yetu ya kisasa kabisa, kwa jina la Kiingereza inaitwa fundus photography, ni kamera, unaona ina kamera kabisa hapa ya kawaida. Kwa hii ina uwezo wa kupiga picha ya ndani ya jicho na tukapata picha kwenye screen na mgonjwa anaona ana shida gani. Kwa hii mara nyingi tunafanya kwa ajili ya uchunguzi wa awali, lakini pia kwa ajili ya kumbukumbu ya mgonjwa aelewe kwamba nilianza ugonjwa wangu ukiwa hivi na sasa iko hivi. Kwa hii tunaitumia hasasa kwa wagonjwa wenye kisukari. Wagonjwa wa kisukari wengi na sasa hivi wanaozidi kuongezeka, wote wanakuwa wanapata madhara yanayosababishwa na kisukari kwenye pazia la ndani la kuonea. Kwa wewe unaweza ukafanya kipimo daktari ukaona, lakini mgonjwa haoni na wala hauna kumbukumbu itakayomuonesha kwamba alianza shida hivi, baada ya matibabu amepona au amefikia wapi. Kwa ili kuwa na kumbukumbu ya ugonjwa wetu, wanafanya kipimo hapa, kwa mgonjwa anakaa hapa, tunapiga picha ndani ya jicho na inakuwa imetunzwa kwenye kompyuta. Kwa mgonjwa na daktari anaweza akawa anarejea kuona mgonjwa maendeleo yake na kuwa na uhakika nini kinaendelea baada ya matibabu. Kwa hii ndio mashine yetu ya kwanza ambao kwa Kiswahili tunaweza kusema ni kamera ya kupiga picha pazia la ndani kwa ajili ya uchunguzi wa awali.
Sawa sawa.
Yeah. Baada ya hapo twende hii hapa. Hii visual field. Hii. Na mashine nyingine ya kisasa ni hii hapa, kwa kitaalamu tunaitwa ni automated visual field. Yaani kwa lugha nyepesi tunasema ni mashine ambayo inapima upeo wa kuona wa mgonjwa.
Kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanaathiri uoni wa mgonjwa, lakini pia ule mshipa wa fahamu wa kuonea unakuwa unaathirika. Kwa huwezi ukajua mgonjwa uoni wake umepungua kiasi gani. Kuna baadhi ya magonjwa yanaanza kuharibu uwezo wa kuona wa mgonjwa kwa pembeni. Mgonjwa anaweza akawa analalamika tu, akawa anaendesha gari akipishana na wenzake, unakuta amegonga watu pembeni, haoni pembeni, na yeye hawezi kujua kwa sababu katikati hapa anaona vizuri. Kwa akija mgonjwa wetu akikaa hapa, ni kipimo ambacho kinatumia tu chepesi kabisa, anakuwa anashika hiki kino, hiki kibatani hapa, na mgonjwa ataweka kidevu hapa, tutaseti sisi kule, na mwanga unapokuwa unatoka anakuwa anabonyeza tu hapa, na sisi baada ya hapo tunampatia print ya uoni wake unavyoonekana. Kwa hapa tunakuwa na uhakika kabisa kwamba huyu mgonjwa aidha ana ugonjwa wa presha ya macho au huyu ana shida kwenye mshipa wa fahamu wa macho. Na tunashauri kwamba hata mtu ambaye haumwi anaweza kuja kufanya akaweza kujua uwezo wake wa kuona, na pale ambapo anagundulika na ugonjwa kwa awali, akifanya kipimo hiki baada ya miezi 6 ukirudia, utakuwa na uhakika kwamba mgonjwa wangu nimemtibu, ugonjwa umepona, unaendelea au nifanye nini? Kama ugonjwa unaendelea, ina maana kama ulikuwa unampatia dawa moja, uongeze dawa, uanze kutumia dawa mbili, au dawa zimeshindwa, unamshauri hapa unatakiwa kufanya operation. Unaweza kuamua tu hivyo kama unaweza kumfanyia mgonjwa wako kipimo hiki cha visual field.
Sawa sawa. Na baada ya kutoka hapa mgonjwa mnampeleka wapi tena, watazamaji wangependa kuendelea kufahamu?
Tunacho kipimo hiki hapa cha kisasa kabisa, inaitwa OCT machine.
Ndio.
Naweza kuitamka kwa lugha isiyo rasmi sana kwamba hii ni kama CT scan ya macho. Inaweza kupiga ile pazia la ndani la jicho ambalo ni jembamba sana, chini ya milimita 1, na likaweza kuikatakata slice zaidi ya 1000 kwa kutumia mwanga tu. Kwa haitumii mionzi, haitumii chochote, ni mwanga tu. Una mgonjwa anakaa hapa, wala hutaki kulaza, unatoka nyumbani unafanya kipimo chako na hapo hapo unapata majibu, unahitaji kusubiria kitu chochote. Kwa hiyo huwezi kutibu mgonjwa ambaye ana madhara ya sukari kwenye macho kama hauna hiki kipimo. Utapiga picha ya kwanza, itakuonesha kwamba sukari imesababisha maji yajae kwenye pazia la ndani kwa upana kiasi fulani. Kwa hiyo utamuonesha mgonjwa na ataona, na utamuonesha picha ya kawaida inavyotakiwa kuwa, na utaanza matibabu. Jinsi ambavyo anafanya matibabu, lini utaamua kumwambia mgonjwa wako sasa umepona, lazima utafanya tena kipimo hiki baada ya matibabu, na utamuonesha tofauti kwamba maji yalikuwa yamejaa, yalikuwa milimita 2 na sasa yameisha, na mgonjwa anakuwa anaona. Kwa hiyo hiki ndio kipimo tunakitumia, na hiki kipimo kina muhimu sana kwa sasa hivi. Tunafahamu kwamba takwimu za watu wenye magonjwa ya kisukari, pressure zinazidi kuongezeka, lakini pia tunasema idadi ya watu ambao wanazeeka, yani tunasema wazee wanaongezeka kwa sababu tunasema life expectancy imeongezeka. Kwa hiyo umri unavyoenda kwenye macho pia tunapata ugonjwa ambao unajulikana kabisa, unaitwa age related macular degeneration. Unakuwa unajaa maji sehemu ya kuonea, sio kwa sababu una shida yoyote, lakini tu mabadiliko ya umri. Kwa hiyo hiki kifaa ndo kinakusaidia wewe kwanza kuwa kugundua ugonjwa, lakini pia kuamua matibabu, ni matibabu gani yanatakiwa kufanyika, lakini pia anapokuwa ametibiwa unamuonesha mgonjwa matokeo ya matibabu kwamba maji yameisha, sasa unatakiwa kuacha, kusitisha matibabu. Bila hiki kifaa unaweza kuendelea kumtibu mgonjwa maisha yake yote, unakuwa unaingiza gharama zisizokuwa na ulazima wowote, na mgonjwa alishapona, lakini huwezi kugundua kama mgonjwa amepona kama huna hiki kifaa.
Sawa sawa. Na akitoka hapa basi ataelekea wapi sasa huyo mgonjwa ambaye ameshatoka kwenye mashine hiyo?
Okay. Sasa baada ya uchunguzi, ina maana tunakuwa na uhakika kwamba mgonjwa wangu ana shida fulani. Kwa hiyo utaamua kwamba huyu anatibiwa kwa dawa, utamwandikia dawa na atapata dawa. Utaamua kwamba huyu anahitaji kufanya operation na utamwambia kwamba unahitaji kufanya operation. Sasa kwetu hapa tunafanya operation za aina mbili. Tunasema operation ya jicho ya kukata, lakini pia tunafanya operation baadhi ya magonjwa, sasa kwa ugonjwa wa kisukari, pressure na shida zingine, kwa kutumia mashine hii hapa inaitwa laser. Kwa lugha nyepesi tunasema ni inatumia mionzi kwa ajili ya kufanya matibabu ndani ya jicho.
Kwa hiyo wale ambao hawatahitaji kwenda kufanya operation wa kukata, wanahitaji kufanya matibabu kwa mionzi, tunatumia hii mashine hii inaitwa laser machine. Kwa hiyo mgonjwa akifika atawekewa dawa kwenye macho, mboni zitafunguka na atawekewa, atakaa hapa na daktari atakaa hapa na atafanya matibabu. Na dakika 10 mgonjwa atakuwa tayari umeshaweza kukausha damu ambayo iko ndani ya pazia la ndani na unamaliza matibabu, na mgonjwa anaweza akatoka hapa akatembea kwenda nyumbani, hahitaji kulazwa, hahitaji kufanya chochote. Kwa hiyo hii ni sehemu ya matibabu, iko humu, lakini pia ni sehemu ya matibabu. Mgonjwa anakuja, unafanya operation bila kutumia mkasi wala wembe wala kugusa jicho la mgonjwa. Kwa hiyo tunatumia tu mwanga unaotoka hapa kwa ajili ya kufanya matibabu. Yes.
Sawa sawa. Hapo zamani tulikuwa tunajua kila mtu anafikiria kwamba matibabu ya operation ni mpaka ufanyiwe operation, lakini sasa hivi kuna mashine kama hizi, mpenzi mtazamaji, unazoziona, unafanyiwa operation ukiwa haujatobolewa wala haujashikwa na kitu chochote kuingizwa katika mwili wako. Mpenzi mtazamaji, kama uko nyumbani, mashine kama unavyoziona ni mashine nyingi na kazi zake tunamshukuru daktari ametuelezea. Huko nyanda za juu kusini, huko nchi ya jirani ndani ya Tanzania, lakini pembezoni mwa nyanda za juu kusini, karibu pia kwa ajili ya matibabu. Tunasema tiba utalii. Nadhani daktari mnafanya pia,
Tunafanya, ndio, tumeshaanza kufanya.
mmeshaanza kutembelea nchi za jirani
Ndio, ndio. Ndio, mwaka jana kulio timu ilienda, ilikuwa ni kipindi cha nane nane, walienda Zambia. Kati ya timu iliyoenda tulikuwa na wawakilishi kutoka idarani kwetu na alienda kusema nini tunaweza kufanya katika idara yetu. Kwa tunawakaribisha wengine pia ambao wanataka kuja kufanya tiba lakini na utalii, tiba utalii, wanaokaribishwa kuja kufanya idarani kwetu.
na kuna ambao tayari walishafika nchi za jirani kwa ajili ya kufanya matibabu mahali hapa.
Ndio. Ndio, tunapakana na nchi mbili karibu kabisa hapa, kuna Zambia na Malawi, na mara nyingi tunapokea wagonjwa ambao wametoka wameingia nchini kwetu wanahitaji matibabu na tunawahudumia bila shida yote, na wanashukuru wakishuhudia teknolojia iliyopo hapa idarani kwetu.
Mtazamaji, kama ulivyojionea, mashine ni nyingi na wataalamu umesikia, kuna mabobezi, kuna mabingwa na pia madaktari wengine. Unasubiri nini sasa wewe ulioko nyumbani kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi kwa ajili ya mashine hizi? Sio lazima umwe, sio lazima mpaka uletwe kwa ajili ya kuumwa. Unaweza ukaja mwenyewe tu ukatembea kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi. Na pia nchi za jirani zilizopakana na mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kusini mnakaribishwa pia. Hatubagui, hatuchagui. MZRH tunatibu kila mtu anayefika katika hospitali hii. Na mimi nipende kukushukuru wewe mtazamaji kwa muda wako na msikilizaji kutusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka wakati mwingine katika kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Tutakuwa na nani? Tutakuwa wapi? Kwa daktari gani? Atasema nini? Endelea kufuatilia kipindi hiki. Niliyokuletea matangazo haya na kipindi hichi chote ni mimi Felista Saria. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.